Zoezi la umeme tunashukuru, kwa muda mrefu tulikuwa hatuna umeme mpaka hivi sasa. Hili swala tunaliomba limejaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka tumefanikiwa kwa zoezi hili mpaka tumelipata. Na huu ndugu wananchi wa Kokota wote wanafurahia kupata umeme huu. Kwa muda mrefu wamesumbuka kuhifadhi vitu vyao, kuendesha mambo yao kwa ajili ya kuwa hawapata huduma ya umeme. Lakini hivi sasa tunashukuru kwa kuja kufungiwa umeme leo hii. Hakuna wa kuombwa ila Subhanahu wa Ta'ala, na tunashukuru sana kwa ajili ya kutuletea umeme huu.
Na tunawashukuru sana kutuletea umeme hapa kisiwani Kokota, na tuko furahani, maana tutapata kuendesha mafiriza, tutapata watoto wetu kusoma, tutapata kufanya biashara kadha na kadha.
Jamii ya Kokota kwanza tumefurahi kuletewa swala hili la umeme kwa sababu tumesubiri muda mkubwa na likuwa tunatunwa kuliona. Yaani kifupi tumefurahi sana ile mbaya kwa sababu swala la umeme ni msaada kiupande fulani kwa mambo mengine, hasa sisi ni watu kwa watu wa kisiwani. Kwanza la kwanza litakusaidia hasa kwa swala la kuchukua kipata umeme huu, ashapata nanunua freezer, shanua freezer pale. Kwa hiyo hata akienda sokoni, hata akirudi baharini kifano, ni muda jioni, ana uwezo wa kuhifadhi wale samaki. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana jamii ZECO, tunashukuru sana, tumeenda nao muda mkubwa, tumeenda na huku na huku, kwa hiyo tumefikia malengo na leo tunategemea pindi umeme tunaweza tukawaka. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi sana
Lakini kama utakuwa upo umeme, elimu itakuwa vizuri, watu wanasoma vizuri usiku mchana nini, kwa maana itakuwa zile shughuli zitakuwa zinakwenda vizuri kulinganisha na mwanzo ambapo hapana umeme, ambapo kwa na sasa hivi tofauti itakuwa ni kubwa. Tutaitunza kama wenyewe kutumia matumizi hayo, ambapo kwa kimfano nyumbani kwetu sisi tutailinda, na kule wenyewe tulikojenga ule mtambo tutaulinda. Kama shughuli za watoto kule kwenda tutasitisha kwa wasende, tutalinda wenyewe vizuri, wasije kauharibu mtambo ili tuendeshe vizuri, utufikie lengo.
raia wao Kokota. Kwa hiyo nashukuru umeme, mimi nitajitahidi kwa uwezo wa Mungu, nitashughulikia vizuri na ndipo tutatoa hamasa kwa wenzetu na ndipo tutahamasisha jamii kwa sababu watu wengine bado hawajatambua matumizi ya umeme. Ni hivyo.
Kwa hivyo tuitumie. Kwa wale ambao hawajajisajili basi wajitokeze kujisajili. Kwa wale ambao washajisajili lakini hawajafitting waje, tutawasaidia namna gani ya kuweza kupata hizo fitting za haraka haraka. Lakini pia tumetoa katauti, tumetoa taa ili pia kuwasajihisha wananchi ili waweze kupata hii huduma kwa urahisi na kwa wepesi. Kwa hivyo wajitokeze kwa wengi tu, na ingekuwa ni vizuri sana na tungefurahi sana kama wananchi wote wa kisiwa cha Kokota wataweza kuunganishwa katika huduma hii, kwa sababu umeme unaozalishwa hapa ni mwingi mwingi wa kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi wote waliopo hapa.
Sawa sawa kwa 100% na ZECO Power, ni sawa sawa 100% na TANESCO Power. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote. Ukitaka kutumia friji utatumia friji, ukitaka kutumia taa utatumia taa, ukitaka kutumia TV yako utatumia, ukitaka kuchaji simu yako utatumia hivyo. Ukitaka kufanya nacho chochote, kama ni mtu wa welding utaendelea kufanya welding, kama una kiwanda chako utafanya kulingana na yale matumizi. Kwa hiyo hauna tofauti yoyote, tofauti tu ni chanzo, kwamba hichi chanzo chake ni hichi na hichi chanzo chake ni hichi, lakini wote lengo ni moja, kwamba inatoa power, inatoa energy inayozalishwa inafikia yale matakwa.
Naona mitambo pale imekamilika na voltage zinasoma vizuri, na kilichobakia hapa sasa hivi ni kupeleka tu umeme kwa wateja kwa ajili ya kuona ule uhalisia wa mambo. Lakini kwa huku ndani katika mitambo kinachoonekana kwamba kila kitu tayari kimekamilika.
Kama serikali kimeshamalizika. Haya masuala kusema.
Na kuweza kukamilisha suala zima la upatikanaji wa umeme kwa kisiwa cha Kokota.
Niseme kwa kweli tumefarajika na tumejihesabu na sie kweli serikali imetuona, lakini tutaridhika zaidi au tutakuwa na bashasha zaidi tukimwona Mheshimiwa Rais amefika katika kisiwa hichi kwa ajili ya kuja kuzindua shughuli hii ya umeme.